Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Aywa TV na kipindi chako cha Sauti ya Mwanamke. Leo bwana, kama inavyokuwa kwanza kila siku nakuwa na wageni tofauti, lakini leo nimemuita mtu ambaye ni mashuhuri sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Wengi wenu wanamfahamu, lakini wapo ambao pia hamjamzoea ama hamjawahi kumuona. Huyu si mwingine ni Viola, mtetezi wa wanaume. Sio mtetezi wa wanawake, ni mtetezi wa wanaume. Ndiye ambaye niko naye hapa studio siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi naweza nikawa nakufahamu kama Viola na pia ni mtetezi wa wanaume, lakini kwa niaba ya watu wengine ambao hawajakufahamu lakini ni mtazamaji wetu hapa, tunaomba ujitambulishe kwa ufupi, kisha tutaendelea na mada ambayo imetuweka hapa siku ya leo.
Sawa. Kwa majina naitwa Viola Mtetezi, wengi wananifahamu kama mtetezi wa wanaume. Ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume wote duniani. Hivyo.
Sawa, hapo hapo kwanza, kwa nini mtetezi wa wanaume?
Kwa sababu naongelea vitu ambavyo vinagusa wanaume na vinahamasisha wanaume kufanya kazi kwa bidii na nafasi yao ionekane katika jamii. Siku hizi nafasi ya mwanaume imepotea kabisa. Wanawake tuna nguvu zaidi kuliko wanaume.
Hii yote inasababishwa na nini?
Mimi naweza nikasema swala la 50 kwa 50 linasababisha wanaume wengi sana wanapitia changamoto kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa sababu wanawake tunataka kuwa juu ya wanaume na mwanaume anatakiwa awe juu ya mwanamke.
Kwa mimi ninavyoona, hii sawa ni 50 kwa 50, lakini lazima kutakuwa kuna sababu iliyosababisha mpaka wanawake kuamua sasa sisi sasa hivi hatutaki kuendeshwa kama vile ambavyo tulikuwa tukiendeshwa zamani. Tunataka 50 kwa 50. Unahisi hii sababu chimbuko lake limetokea wapi?
Utandawazi. Tumekuwa tukiiga tabia za watu wa nje, za wazungu, ambazo desturi za Kitanzania sisi hatuna. Yaani Mtanzania, sio tu Mtanzania, Mwafrika, mwanamke anafundishwa kumheshimu mwanaume tangu yuko mdogo. Ndio maana watu wa baba wa zamani, wa mababu zetu niseme, maana zamani hiyo sikuwepo, mababu zetu walikuwa hawaruhusu wanawake wafanye kazi.
Kweli.
Kwa hiyo hichi kitu kilifanya mwanaume aheshimike zaidi. Lakini sasa hivi 50 kwa 50, mwanamke anataka kufanya kazi, mwanamke anatakiwa asome, yani tumekuwa tuna usawa. Kwa hiyo mwanaume kupata ile heshima aliyokuwa anaitaka tangu mwanzo, yani iliyokuwa tuseme, sijui nisemaje, uumbaji. Uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba mwanaume kuwa kichwa, kuwa kiongozi.
Kuwa kiongozi.
Leo hii mwanaume hawi tena kichwa, anasubiri mama alete kitu ambacho hakifai.
Hakitaki.
Kwa hiyo ndio maana utandawazi unasababisha wanaume wengi siku hizi wasiheshimike, wanaume wengi wadharauliwe. Pia mwanamke amewezeshwa sana. Siku hizi tuna mikopo ya kina mama, tuna vikoba, tuna mashughuli, tunatunzana huko, tunapata hela.
Nyingi sana. Ndiyo. Kweli kweli.
Tukirudi nyumbani baba hana hela. Kwa hiyo mwanaume inabidi sasa hakunyenyekee kwa sababu mama una kipato. Lakini zamani mwanaume alikuwa hawezi kumnyenyekea mwanamke kwa sababu yeye ndo mwenye kipato.
Kweli kabisa. Na hii yote asilimia kubwa ya wanawake ambao mimi nimejaribu kuongea nao mawili matatu ambayo kidogo na cope nao, wengi wanasema hiyo ndo sababu kubwa kwamba wanaume wa sasa hivi hawataki kujishughulisha. Yaani wanaume wengi wamekaa wanasubiri wanawake ndo wafanye kisha wao ndo yani imekuwa kama wanawake ndo wamekuwa wanaume, wanaume ndo wamekuwa wanawake. Na hii pia ni moja kati ya sababu ambazo zimesababisha hiyo 50 kwa 50. Lakini pia wewe kama mtetezi wa wanaume na umeona kwamba hii issue ya 50 kwa 50 imesababishwa pia na hiyo sababu kwamba wanaume hawataki kujishughulisha. Haya, mtetezi wao unawaambiaje kwanza kwenye hilo swala kabla hatujaendelea mbele?
Hapo kwenye wanaume hawataki kujishughulisha, naomba niwatetee kwa kweli. Siku hizi wanawake tumewezeshwa kama nilivyokuambia, unaona. Siku hizi wanawake sisi tunakopesheka. Mwanaume akopesheki kirahisi. Kiasi kwamba mwanaume utafutaji wake ni mgumu zaidi kuliko mwanamke. Mimi leo hii nimemaliza chuo, naweza nikapata ajira haraka.
Sawa sawa.
Yaani hata serikalini tumepewa kipaumbele, lakini leo hii mwanaume akimaliza chuo kupata ajira mpaka apambane asote.
Kwa hiyo sio kama kila mwanaume hapendi kujishughulisha, lakini hawapewi nafasi kama walizokuwa wanapewa zamani. Siku hizi mtoto wa kike anaangaliwa zaidi kuliko mtoto wa kiume, na ndio maana hata mashuleni tunatamani tutoe elimu mashuleni pia, kwa sababu mtoto wa kiume anafundishwa kuwa weak, yaani anakuwa mnyonge tangu yuko shule ya msingi.
Kuliko Sasa.
Mtoto wa kiume anafundishwa, we hata ukipitia magumu usilie.
Mm.
Hapana, we maumivu ni maumivu tu. Sisi wanawake tunapona kwa sababu ukipitia changamoto unalia, lakini mwanaume anaambiwa akipitia changamoto akaze kwa sababu yeye ni mwanaume.
Mm.
Hichi kitu kinafanya pia wanaume wanafariki mapema.
Mm.
Nakuta anaumia na maumivu na maumivu, na ukifuatilia vifo vingi vya wanaume ni pressure.
Mm.
Alikufa na nini? Pressure. Sio pressure, lakini kuna vile vitu walivyokuwa wanajilimbikizia.
Sasa.
Sisi wanawake tunasema hakuna mwanaume ambaye anapenda kulelewa, niseme ukweli.
Mm. Mm.
Sidhani kama kuna mtu anapenda kulelewa ile napenda mimi kulelewa nipewe hela.
Ni kweli.
Huyo tena atakuwa ana matatizo ya akili. Lakini mwanaume anayejitambua anapenda kuhudumia mwanamke, anapenda kumthamini mke wake, anapenda kuthamini familia yake, huyo ndo mwanaume.
Mm. Kuna hii ishu ya kama ulivyosema kwamba wanaume wengi wanakuwa hawasemi.
Mm.
Mimi nimeshuhudia hicho kitu. Kuna mtu nilikuwa naishi naye karibu tu na ni mwanaume, alikuwa akipata matatizo mengi sana, lakini hakupata ile nafasi ya kukaa na mtu na kuongea.
Mm.
Na hisi kama hivyo mnavyosema kwamba kwa sasa hivi mnatakiwa mnataka kuanza kutoa mafunzo mashuleni, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa unampa mtu confidence kwamba hata kama kikitokea kitu chochote una uwezo wa kumfuata mtu yoyote wa karibu ambao unamwamini na ukamwelezea, na hisi inakuwa inampa relief fulani hivi.
Mm. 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 Mm.
Bado niko na Viola, mtetezi wa wanaume, kama ambavyo nimewaambia hapo awali, na kwa uchache tu mmeweza kumsikia. Ni kweli mtetezi wa wanaume, maana tumeanza tu na tayari ameshaanza kuwatetea hawa wanaume. Nikirudi tena kwako Viola, tumekuwa na wimbi ambalo wanaume wengi sasa hivi wamekuwa wakiharibika.
Mm. Mm. Mm.
Yaani watoto tukisema tuanzie kwenye umri wa chini, hawa watoto wadogo wanaharibika malezi na nini, umeshaelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo je, hii inasababishwa pia na hii 50 kwa 50 kwamba sisi wazazi ama sisi wamama tumewaachia pia malezi wanaume zetu ndio wawalee watoto kwa sababu sisi tunaenda kazini, au pia hii inasababishwa na nini?
Mm. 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 Mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine watoto wetu wa kiume wengi kuharibika, wazazi sisi wa mama tunasababisha.
Mm.
Unakuta mtoto wa kiume muda wote yuko na mama.
Sasa
Mama kaenda kwenye shughuli, mtoto yupo.
ndio,
Mama sijui kaenda vikoba, mtoto huyu hapa.
na hakuna kitu kinachonikera mimi kama hicho, inaboa.
Yaani mtoto kama na ni mtoto wa kiume, unaona? Mtoto wa kiume hapewi nafasi ya kwenda kucheza mpira, akashirikiana na watoto wenzie, au aende madrasa akasome kule.
Mm. Mm. Akasome, yes.
Lakini mtoto wa kiume yuko na mama hapa.
Mm.
Mtoto wa kiume leo huyu anamwona mama yake, maisha, yani hali ya maisha imekuwa, mwanamke amekuwa na maisha ya rahisi tofauti na mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa mtoto wa kiume anaona ile mama anavyoishi, upataji wa hela wa mama ni rahisi, hasa kwa masingle mothers.
Mm. Ndio,
Upataji wa mama hela ni rahisi. Ah, kumbe kuwa mwanamke ni raha eh?
bora na mimi niwe.
Bora naye anaanza kuiga hizo tabia. Pia hizi tamthilia, movie, tunawekea watoto movie ambazo hazina maadili.
Mm. Kweli.
Tunaona watu wanaigiza, huyu kaigiza kavaa wigi, ni mwanaume kavaa wigi. Mtoto naye anaona yule anaigiza vizuri kweli, si yule yupo kazini, lakini mtoto anaona yule kumbe ukiwa shoga ya raha, ukivaa hivi nguo ya kike unapendeza.
Ana. Mm. Mm.
Mtoto anaharibika. Lakini pia wazazi kuwa wakali, wamama, sijui nisemaje, sio tu wamama, hata na wababa.
Mm.
Unakuta unaingia kwenye familia ambayo baba ni mkali, mama ni mkali, kiasi kwamba mtoto wa kiume labda amefanyiwa ukatili wa kijinsia, anashindwa kusema, anaogopa.
Ndio.
Pia mtoto wa kike anapitia changamoto ambayo labda ni ngumu, anatamani amwambie mama, amwambie baba, hawezi. Baba ni mkali, mama ni mkali. Ifike wakati wazazi muwape nafasi watoto wenu kuwasikiliza, kuongea nao, mjue watoto wanapitia nini.
Mm.
Mimi of course, mimi mama yangu nimelelewa na mama ambaye ni mkali, mkali kiasi kwamba ilikuwa kuna wakati hata unapitia changamoto ngumu unatamani umwambie mama, siwezi kumwambia mama.
Mshindo.
Yaani mimi nilikuwa naenda kwa shangazi ndo namwambia shangazi, napitia hichi, napitia hichi, napitia hichi. Kwa shangazi ndo anatoka kwake anaenda kwa mama.
Mm.
Mama fulani hivi na hivi hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo baadaye ndo mama anasema, kwa hiyo ulishindwa kuniambia mimi? Sio kama nimeshindwa kumwambia, mama mkali, naogopa, naweza nikamwambia akanipiga.
Naogopa. Ndio.
Siku hizi watoto wa kiume wamekuwa wakilawitiwa na mababa zao wa kambo. Sasa unakuta mama mapenzi yamemnogea, hasikia ambiliki.
Asikii, haelewi.
Hey, tia neno usutwe.
Ndo hicho, ndo tatizo hapo linapoanzia.
Tia neno usutwe. Mtoto anapitia changamoto, ule baba anamshawishi mtoto kumfanyia vitendo vya kikatili, mtoto anashindwa kusema kwa mama, kwa sababu akimwambia tu mama, wewe mtoto mbaya, unataka kunigombanisha na baba yako, wewe mtoto si hivi na hivi na hivi, mtoto hawezi.
Kabisa.
Kwa unakuta mtoto anapitia changamoto ngumu, hawezi kusema.
Kusema.
Unakuta shule pia anadanganywa na walimu, akifikiria akienda kusema nyumbani mama hawezi kumuelewa, anakaa nayo. Mwisho wa siku watoto wanaharibika.
Sasa
Anafanyishwa vile vitu vibaya mara ya kwanza, mara ya pili anazoea, anaona family life.
kwa mimi inawezekana hivyo unavyosema kwamba sisi wamama ndo tunasababisha, lakini mimi pia naona wanaume pia ndo wanasababisha kwenye malezi, kwa sababu malezi ya watoto yanataka side zote mbili, baba na mama wote kwa pamoja.
Ndiyo.
Na kama hivyo ulivyosema kwamba hutaki kuwa mkali kupitiliza, lazima umpe mtoto space ya kuwa yani anaongea na yeye vitu. Lakini tukisema kwamba sisi wamama ndo tunawalea watoto vibaya, tunakuwa pia tunajikandamiza sisi, kwa sababu tukisema hivyo bado mentality zao zitakuwa kwamba anayetakiwa kumlea mtoto ni nani? Ni mama, ilhali sisi wote tunatakiwa tuwe na yani ile cooperation ya pamoja ya kusema kwamba tunamlea mtoto, na hii itakuwa ni nzuri zaidi, labda watoto wengi watakuwa kwenye, japo kuna utandawazi na nini, ma internet haya manini yanaharibu sana watoto, pasi na sisi wazazi kuingilia, lakini nahisi kama wazazi tukishirikiana pamoja, hii inakuwa nzuri zaidi. Tukirudi kwenye 50 kwa 50, 50 kwa 50, tukiachana na upande wa wanaume sasa, kwa wanawake, wewe kama mwanamke, ipi faida ambayo umeipata ama unaipata ama unaiona kuhusiana na hii ishu ya 50 kwa 50? Yaani sisi wanawake tunafaidika nini kwenye hii 50 kwa 50?
Kwenye hili swala la 50 kwa 50 wanawake tunafaidika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunapewa kipaumbele zaidi. Na ukiangalia sasa hivi rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo kuna mikopo mingi ya wanawake na fursa nyingi siku hizi zinamwangalia sana mtoto wa kike.
Ndio.
Yaani anayepewa kipaumbele ni mtoto wa kike kwanza. Hata kwenye elimu mtoto wa kike anapewa kipaumbele zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wanawake sisi 50 kwa 50 naweza nikasema ina manufaa. Lakini kwa jamii 50 kwa 50 inamkandamiza mwanaume kwa kiasi kikubwa sana.
Tukirudi kwenye dini kidogo, haijalishi ni dini gani, lakini tuangalie tu kwenye dini hii. Wengi wanakuambia kwamba haiko sawa kwa sababu dini inasema kiongozi ni mwanaume, lakini sisi tumekuja na hii ishu kwamba 50 kwa 50, lakini pia ukiangalia ile rate kwenye 100%, 80 wanawake wako juu, 20 wanaume wako chini.
Mwanaume.
Turudi kwenye dini hii, imekaaje kaje, yani tunaiekaje ikaje hii?
Kidini, kwenye dini zote, Waislamu na Wakristo, hakuna 50 kwa 50. Mungu alimuumba mwanaume kuwa kichwa cha familia. Mungu alimuumba mwanaume kutawala na sio kutawaliwa.
Sasa
Kwa hiyo unapomcontrol mwanaume, wewe unamtawala, na mwanaume hajaumbwa kutawaliwa.
kutawaliwa.
Kwa hiyo kwenye dini hairuhusu hivyo. Hata ukisoma Mwanzo, Adamu wakati anapewa mamlaka. Kwa hiyo tunaona Adamu alipewa uwezo wa kuongoza vitu vyote vilivyomo, ikiwemo na wewe mwanamke.
Sasa
Sasa wewe mwanamke leo unamuongoza mwanaume, tunaenda wapi?
hakuna tutakapofika.
Kwa hiyo ina maana tunapoelekea ni kubaya zaidi. Mwisho wa siku, yani kama tukishindwa kuelimishana sisi kwa sisi, inabidi sasa Mungu ashuke sasa. Aseme, mimi niliumba mwanaume kuwa mtawala na sio mtawaliwa. Why siku hizi, yani why jamii ya siku hizi inamtawala mwanaume? Yaani mwanaume hata kama hana hela, huyu ushakaa na mabibi wa zamani. Au mimi nilikaa na mamangu, ninachompendea mamangu ni kitu kimoja. Mamangu anaweza akanunua kitu yeye. Lakini ukimuuliza mama, hili gauni kakunulia nani? Kanunulia babako. Lakini unajua kabisa ile gauni hajanunua baba, akanunua mama.
Kanunua mwenyewe.
Lakini kwa nini anafanya hivyo? Yaani hata kama kuna udhaifu, lakini ni heshima, unajua kitu kununuliwa na mume wako.
Kuweka heshima.
Lakini siku hizi mwanaume gani yule ataje kununulia nguo? Mwanaume atakuwa yule.
Yaani kwa sababu ya utandawazi tushawadharau wanaume, lakini kidini mwanaume atakiwa atawale na sio kutawaliwa.
Mm.
Kwa hiyo tunamkosea Mungu kwa kiasi kikubwa kwenye hili swala la 50 kwa 50, japo ndo jamii ipo hivi, lakini hatuna budi kukubaliana na matokeo.
Mm. Mm.
Lakini kwa uumbaji wa Mungu, Mungu anasema mwanaume ameumba kutawala na sio kutawaliwa hata siku moja.
Ongea na wale wanaume ambao wao sasa hivi akiamka asubuhi, yani mimi mwanamke naamka asubuhi namwacha mume wangu kitandani na akili yake hata haimchezi kwamba mke wangu ananyanyuka kweli anaenda kazini, mimi nimelala.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, nikirudi mke wangu, una chochote hapo?
Mm. Ngoja kwanza.
Sema nao.
Unajua hii inatokana na nini?
Mm.
Kuna watoto wanalelewa hawafundishwi kufanya kazi.
Mm.
Yaani mtoto akishua sasa, yaani yeye kila kitu kapewa, kapewa, yaani tangia yuko mdogo yeye anapewa, anapewa, anapewa.
Mm.
Yaani mpaka anakuwa hajui kujitafutia.
Mm.
Ina maana hili pia ni tatizo. Inabidi sisi kina mama tulee watoto wetu.
Sasa.
Sasa wewe mtoto wa kiume wewe unatakiwa utakuja kuwa baba wewe.
Mm.
Utakuja kuwa mume wa mtu. Inabidi ufanye kazi kwa bidii.
Mm.
Sasa unakuta mtoto wa kiume siku hizi kapewa kila kitu.
Kwa hiyo hata akienda kwenye familia yake anasema pia
Hey, hata akipata mwanamke hawezi kuprovide chochote.
mm.
Kikweli nyie wanaume ambao mna tabia hizo, ambao mnapenda kulelewa, mwanamke anaamka asubuhi anaenda kazini, wewe umebaki nyumbani umelala, acha hiyo tabia. Amka ukafanye kazi.
Mm.
Ambaye anatoka tofauti na ambaye anakaa.
Kabisa.
Ehe, ukitoka unaweza ukapata chochote kitu, lakini ukilala utatoa wapi? Na akili pia inalala. Kwa hiyo mnafanya baadhi ya wanaume waonekane wote sawa, lakini kwa sababu ya kipande kidogo cha jamii cha wakaka ambao hawajitambui. Mimi naweza kusema hawajitambui, lakini mwanaume anayejitambua anaweza akawa hana kazi, hana uwezo, lakini kuna ule mwanaume, hivi ushakutana na mwanaume hana kazi, hana ajira, hana biashara, lakini ana akili kubwa mno kiasi kwamba ukikaa naye kumwambia, mpenzi wangu na changamoto hii na hii na hii na hii, ofisini kuna hichi na hichi na hichi, anakupa material kiasi kwamba unaweza ukasema hata asipofanya kazi huyu baba akili yake bwana ni kubwa sana, kazi tosha.
Mm. Sasa. Mm. Mm. Ndio. Kazi tosha.
Kwa hiyo kuna wanaume wa design hiyo, hana uwezo huo au Mungu hajamjalia kupata ajira, lakini ana akili kubwa ambayo wewe mwanamke ukipata mwanaume kama huyo umepata zaidi ya utajiri.
Mm. Mm.
Kuna wanaume wana IQ kubwa sana.
Sana, sana.
Yaani kuna mwanaume ambaye hana uwezo kama huo, lakini ukikaa naye wewe, kwa sababu wewe una kipato, yeye ana akili, matajiri nyinyi.
Mm. Mm. Jamani wanaume, mtetezi kweli mpata, mnasikia material zake anazoziteremsha hapa kwamba sisi wanawake tunatakiwa tujivunie wanaume wa staili hiyo ama wa design hiyo.
Mm.
Kuna hili swala kwamba 50 kwa 50, kuna baadhi ya wanawake imetuteka sana kiakili.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi niko na kipato, let's say labda mimi nafanya kazi nalipwa labda 500,000 huko 600,000, alafu mwanaume wangu anafanya biashara ya kulipwa let's say kwa siku anaingiza labda 20,000 au elfu ngapi, which yani tukichukulia ile nanili, yeye anapata kidogo kuliko mimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile ilifanya labda yani kudharau, umeshaona eh?
Mm.
Kwa hiyo ile inakuwaje? Yani tunaambiaje wanawake wa staili ile kwamba eti kwa sababu una kipato kikubwa na mwanaume wako yupo chini, kwa hiyo unatakiwa umdharau.
Mm. Mm. Mm.
Na asilimia kubwa ya wanawake wengi sasa hivi tuko hivyo.
Mm.
Mimi kwa sababu nafanya kazi napata pesa nyingi na we hupati, lakini nakudharau.
Mm.
Ongea pia na wanawake wa staili hiyo.
Mimi naweza kusema hivi, wanawake ambao mna tabia hizo, mwanaume ni mwanaume, hata kama ukimzidi kipato, ukimzidi elimu, ukimzidi cheo, mwanaume anabaki kuwa mwanaume.
Mm.
Na kama kakuoa akakuweka ndani, hata kama una mshahara mkubwa, lazima urudi mapema, umpikie mume wako, uwapikie watoto, na lazima umheshimu mume wako hata kama ana kipato kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Dini pia inasema, yaani hata kama mwanaume hana uwezo, unastahili umheshimu.
Sasa. Mm.
Yaani kuwa mwanaume sio kazi rahisi.
Mm.
Unajua kuna wakati mwanaume anatafuta hadi vifo. Anatafuta hela, anatafuta mke, anatafuta kazi, asomeshe watoto, mwisho wa siku anakutana na maradhi huko.
Mm.
Kwa hiyo kuwa mwanaume sio kitu rahisi kama tunavyofikiria, kwa sababu sisi wana upatikanaji wa kazi sisi ni rahisi.
Mm.
Mwanaume ni ngumu. Nitoke mimi na kaka pale twende barabarani, mimi niseme jamani sina nauli, nitapewa.
Mm. Utapewa.
Yeye hawezi kupewa.
Sasa.
Kuna mwanaume anaenda
Mm.
kazini, mshahara wake ni 5,000. Wapo wanaume wanalipwa 5,000 kwa siku, mshahara wake ni 5,000.
Wapo.
Ana mke, ana watoto, ana familia.
Mm.
Ile hela anaibana kiasi kwamba kuna wakati baba kama huyo inambidi sasa asipande daladala, atembee umbali mrefu ili ile hela aisevu aje kumpa mke wake.
Mm. Mm.
Na anakuja kumpa mke wake, anamwambia haitoshi. Inakuwaje? Unaambiaje? Baba akatoka kupambana akapata 5,000 na akatembea kwa miguu. Mke wangu 5,000 hii hapo, haitoshi.
Mm. Ndio tunasababisha zile pressure na watu kufa kabla wakati wao.
Sasa yule baba akiangalia, sijakula mchana, nimetembea umbali mrefu. Mwisho wa siku anasema bwana, kila mtu apambane na maisha yake.
Mm.
Ninacho nitakupa, sina tajijua mwenyewe.
Basi sasa.
Kutokana na changamoto kama hicho. Lakini kama wanawake tungekuwa tunathamini chochote kile ambacho mwanaume anakipata, tuna appreciate, tunashukuru vizuri na kumwombea ule mwanaume, ule mwanaume anapata nguvu.
Mm.
Leo mume wako kaja kakupa leo 5,000.
Mm.
Mke wangu hii ndo nimejaliwa. Lakini ukamwambia usijali mume wangu, nashukuru Mungu akujalie, kesho akupe riziki, Mungu akufanikishe.
Mm.
Nini?
Sasa.
Kuna maneno fulani unamwambia mtu mpaka anasikia raha eh.
Mm.
Yaani hata kama leo hana, kesho akikosa kazini atakopa, atakuletea. Kwa sababu anajua mke wangu ananiombea bwana.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini wewe kila siku fungu la kukosa, wewe kila siku fungu la kukosa, yule baba anaona sasa mimi kila siku fungu la kukosa sina jema.
Mm. Sina jema.
Unakuta baba ni mnyonge kwenye familia kuliko mama.
Mm.
Mama yuko juu mdomo, baba yupo
Basi.
anajua kipato kidogo, na hata akipata hicho ambacho Mungu akimjalia bado ushukuru.
Ah. Mm.
Kumwambia mtu neno asante hata kama amekupa kidogo ni neno kubwa, linatia moyo sana kuliko eka tu hapo.
Mm.
Lakini mtu amekuletea asante, nashukuru, Mungu akubariki. Lile neno tu Mungu akubariki, huenda kesho Mungu akamfungulia zaidi milango ya riziki.
Sawa sawa.
Lakini niseme kwa wanawake wenzangu, tujifunze kushukuru na vile vidogo ambavyo tunapewa tuvithamini na kushukuru na kuwaombea dua wanaume zetu, kwa sababu utafutaji wa riziki sio rahisi kama tunavyofikiria.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Viola, asante sana sana sana, na karibu tena studio kwetu. Naamini tutakuwa tunaonana na kuongelea vitu tofauti. Na mtazamaji wa Aywa TV, huyu alikuwa Viola, mmemsikia, mtetezi wa wanaume. Sijui kwa nini aliamua kuwa mtetezi wa wanaume na sio kuwa mtetezi wa wanawake, lakini tunamshukuru sana, ameweza kutuelezea na ametufundisha kiukweli mawili matatu kuhusiana na hii swala la 50 kwa 50. Mimi nilikuwa na wewe tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tulipofikia. Dua Said Suleiman, Aywa TV.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.